Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutazungumzia faida 9 za asali, faida 9 za asali. Lakini nikuombe kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tukianza na faida ya kwanza ni kwamba asali ni shifau, asali ni ponyo. Kwa ushahidi wa sura ya 16 aya ya 69, aya ya 69. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyosimuliwa na Abdallah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, alaikum bishifaaini alquran wal asali. Rasulullah anasema shikamaneni na shifa mbili. Shifa hizo ni Qur'ani na asali, yani Qur'ani ni ponyo na asali ni ponyo. Hiyo ni faida ya kwanza, yani asali na Qur'ani ni vitu ambavyo vinasaidia, yani vinaipa nguvu dawa. Ndio maana dawa nyingi utaambiwa changanya na asali au utaambiwa isomee Qur'ani. Faida ya pili, asali inapunguza viwango vya cholesterol mwilini. Asali inapunguza viwango vya cholesterol mwilini. Matumizi: kula kijiko kimoja cha asali iliyochanganywa na mdalasini. Kula kijiko kimoja cha asali iliyochanganywa na mdalasini. Asali inapunguza viwango vya cholesterol mwilini. Faida ya tatu, asali inaaminika katika kuamsha hamu ya tendo la ndoa. Asali inaaminika katika kuamsha hisia, yani kuleta hamu ya tendo la ndoa. Matumizi: kunywa vijiko viwili vya mezani kila siku kabla ya muda wa kulala. Kabla ya muda wa kulala, bimaana usiku, yani utakunywa usiku. Faida ya nne, asali huondoa mchafuko wa tumbo. Kama mtu una tatizo la gesi, kunguruma, tumbo lako likawa lina unguruma unguruma au lina maumivu yaletwayo na vidonda vya tumbo, basi kuwa na utamaduni wa kula asali kila siku, kijiko asubuhi na kijiko jioni, yani kijiko cha chakula, kijiko kile cha mezani. Asali inaondoa mchafuko wa tumbo kama una tatizo la tumbo. Faida ya tano, asali inaweza kudhibiti madhara yaletwayo na vyakula vyenye mafuta. Asali inaweza kudhibiti madhara yaletwayo na vyakula vya mafuta kama chipsi kuku, chipsi yai, vitu kama hivyo. Matumizi: mara kwa mara kunywa chai iliyoungwa kwa kutumia mchanganyiko wa asali na mdalasini. Kunywa chai iliyochanganywa na asali na mdalasini. Asali inaweza kabisa kudhibiti madhara yaletwayo na vyakula vyenye mafuta. Faida ya sita, asali ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa asilimia kubwa ya madawa mmiminiko. Hata haya madawa mmiminiko haya ya hospitali haya mengi sana huwa yanachanganywa na asali, kama vipodozi, mafuta ya kupaka, haya mafuta ya kupaka haya na dawa za vipodozi vya kina dada nyingi sana zinachanganywa na asali. Asali ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa asilimia kubwa ya madawa mmiminiko. Faida ya saba, asali ni tiba ya magari mabovu. Subhanallah, magari mabovu, hapo nazungumza kiutu uzima kidogo. Ni tiba ya magari mabovu. Changanya lita 1 ya asali na unga wa mdalasini vijiko 7. Asali iwe mbichi, asali iwe mbichi na vijiko 7 vya mdalasini. Taib, kula vijiko 2 kabla ya kwenda kulala.
Pia ule ugali dona kwa siku zote utakazokuwa unakula hiyo asali. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane, asali inasaidia kuzuia kansa ya mifupa na tumbo. Asali inasaidia kuzuia kansa ya mifupa na tumbo. Matumizi: changanya vijiko 7 vya chakula kwenye asali lita 1, kisha kula kijiko kimoja kila siku. Kula kijiko kimoja kila siku. Hiyo inasaidia kuzuia kansa ya mifupa na tumbo. Taban, faida ya nane, faida ya nane, faida ya tisa, asali inaweza kupunguza kuganda kwa mishipa ya damu kwa 74% na maumivu ya kifua. Asali inaweza kupunguza kuganda kwa mishipa ya damu kwa 74% na maumivu ya kifua. Matumizi: kula mkate uliopakwa asali kijiko kimoja cha mezani kila siku, kila siku, kila siku, biidhnillahi, hiyo itapunguza kuganda kwa mishipa ya damu. Ama faida ya 10, asali huondoa bakteria kwenye kibofu cha mkojo. Kwa wale wenye matatizo ya maumivu unapojisaidia haja ndogo na kadhalika, basi changanya vijiko 2 vya chai vya mdalasini na kijiko kimoja cha chai cha asali kwenye glasi ya maji vuguvugu, kisha kula, kisha kula biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, matatizo ya bakteria kwenye kibofu cha mkojo utakuwa umeyakomesha. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.